Hakuna sadaka iliyokuwa bora ndani ya Ramadhani kama kuwalisha watu. Unajua, mimi ninapokufuturisha wewe ndugu yangu, nikakupa vipande vya tende ukafungua naye saumu, au nikakualika nyumbani kwangu uje ule, thawabu ya siku yako nzima ya Ramadhani nitapewa mimi ambaye nimekufuturisha wewe, pamoja na yangu itakuwa ni thawabu ya siku mbili, na yako haitopungua hata chembe. Mtume sallam anasema mtu yoyote mwenye kumfuturisha mtu aliofunga atalipwa thawabu ya ule mtu ambaye amemfuturisha. Ile thawabu yake ule bwana, umemfuturisha tende, umempa ration ya chakula, thawabu ya siku yake utapewa wewe, na yake haitopungua hata chembe. Sasa ukiwafuturisha watu wawili, ukiwafuturisha watu watano, kuna watu wanawafuturisha watu 10 katika mwezi mzima wa Ramadhan. Kwa siku moja ukiwafuturisha watu 10, una thawabu ya saumu ya siku 11. Wallahi, nimeenda katika nchi ya Tanzania, nimeambiwa na baadhi ya watu kule, wanasema kuna bwana mmoja anafuturisha watu katika mwezi mzima wa Ramadhan sio chini ya milioni 1. Hatukuambii zile ration ambayo anatoa za chakula, mafurushi ya chakula katika miji mbalimbali, katika misikiti mbalimbali, futari ambayo inayepikwa na maelfu ya watu wanakuja kula pale nyumbani kwake. Naye wanasema kwamba ana wake watatu, kila nyumba inapikwa futari. Wanaelewa fadhila hii. Na wewe ndugu zangu, wale ambaye ni matajiri waendelee kufanya kazi hii, na wewe ambaye huna uwezo usiache hii fadhila ikakupita. Unajua sisi wengi wetu hapa tumezoea kulishwa lishwa tu, wewe umezoea kupewa tu, lini wewe nawe utatoa? Usiache nafasi kama hii ikakupita. Hata kama huna uwezo, wekeza. Maana yake save shilingi 300, 400, nenda kanunue tende kilo 1. Chukua gazeti, kata vipande vipande, weka fungu tatu tatu katika kila fungu, itatoka fungu 30. Njoo naye msikitini kabla ya magharibi, kila anayeingia mpe, utaandikiwa thawabu ya siku 30 na yako siku 31 kwa saumu ya siku moja tu, kwa sababu umewafuturisha.